Unajua unachekesha. Hivyo unajua unachekesha.
Yaani umeacha kuswali nyumbani unajua kuswali hapa.
Shemeji bwana. Mungu atanii wewe ndugu yangu, utapazwa. Yaani kila sehemu una swali tu. Ah, shemeji. Hebu ufanye tuondoke bwana, muda unaenda unajua.
Twende.
Inuka twende, muda unaenda shemeji yangu.
Ah ah. Sikia shemeji, nikwambie. Mimi naona kama uko sawa. Na hilo swala la mganga tungeachana nalo tu.
Hamna shemeji, mimi ndio niko fiti eh? Mimi niko sawa. Niko clear kabisa hapo unaponiona.
Sikia nikwambie. Tungeenda tu nyumbani. Afu hayo maswala tungefanya tu siku nyingine shemeji yangu.
Sawa.
Kula. Ni lazima ule. Kula.
Naomba unisamehe mshenzi kwa kilichotokea na kwa kinachoenda kutokea. Naomba nisamehe sana. Imenilazimu nifanye hivyo kwa ajili ya kutetea haki yangu, lakini usijali, hali hiyo haitakuwa ya muda mrefu.
Ni kitu gani ambacho unakizungumzia hapa? Mbona sikuelewi? Sasa mbona unaondoka? Mara kibao tu ningetaka kuuliza maswali yangu wewe unaondoka. Yaani bora hata na mimi ningekuwa na uwezo kama wa kwako tu, ambao kila ukiondoka na mimi nikufuate huko ambapo ulipokuwepo. Wewe unajua kabisa mimi binadamu sina uwezo kama wa.
Hakikisha unanuia kutoka moyoni, mabalaa yasikukaribie, mikosi, dhiki, shida, mabalaa yote ya kuondoshe. Na utakapomaliza utanawa uso wako mara tatu. Sawa?
Sawa.
Haya. Tunaweza kwenda sasa.
Rafiki, habari ya ngapi?
Ambi. Salama sana.
Salama.
Mzuri.
Nzuri.
Salamia mimi, inaona mtu ngeni.
Aya, mzuri kabisa.
Salama kabisa.
Haya.
Shida mzuri.
Ndio.
Haya. Sasa mbona imekuja mbili namna gani tena?
Mimi nilisemanga kuje mtu tatu kwa sababu hii shida mgumu, shida mkubwa, shida ya kupambana. Sasa kama nakuja matu mbili nimekosea masharti yangu. Mimi nataka ile mtu kama na moto, ile masharti yangu nafuata. Lakini sasa hapa mimi siwezi kufanya tena ile kazi yangu kwa sababu masharti imevunja. Tena imevunja kweli kweli. Na kama imevunja masharti, mimi nilisema mkuje mtu tatu kwa sababu najua napambana na hiyo kitu ngumu. Kitu ambayo ni ngumu msito. Hiyo sio ya kuchezea, sio ya mchezo mchezo. Sasa wewe, mimi nilikupa maagizo. Kwa nini haikuleta maagizo yangu?
Bibi, ni kweli nimekosea, lakini
Sasa mimi leo hapana kufanya kazi.
mwalimu, tunapata sababu sana na ile jini linatusumbua mno. Kwa hiyo nilipomkosa mtu wa tatu nikaamua tuje wawili uweze kutusaidia. Naomba tusaidie.
Mimi haiwezi saidia wewe. Ngumu kweli. Kama mimi nitafanya mchezo mchezo, karibu. Sasa mimi leo nataka nyinyi mkwende, halafu mtakuja siku hiyo ya Ijumaa saa 9, saa 9. Jua nakwenda kule kwa mama yake. Ile jua nataka kusama sama ile saa 9 ndio mnakujanga. Kwa sababu nimekosea sana masharti. Wewe ilikuwa masharti ilikuwa hapana kujua.
Nilikuwa najua kila kitu.
Sasa mbona imekuja mbili? Hiyo ni sarau. Tena kama una sarau namna hiyo, utakuja kuleta maumivu kubwa sana.
Mwalimu, uweze kutusaidia hata sisi wawili tuliokuja, tunakuomba.
Haiwezekani. Imekuwa mgumu sana. Kwa sababu hii vita sio ya kupambana vita na mtu. Napambana na kitu mbaya kubwa. Alafu wanaleta mchezo mchezo. Mimi nataka hiyo salau ikwishe.
Sawa, sisi tumekosea, lakini tunazidi kuomba. Hauwezi kutusaidia sisi wawili tuliokuja?
Masharti imevunjika. Mimi siwezi kusema na mwenyewe naweza tu ndio. Nataka masharti ikifuatwa ndio nifanye kazi. Lakini mimi nakwenda kufanya masharti yangu, nyinyi masharti ya mutaki. Sasa mufuate masharti. Mukwende kwa nyumba, alafu mtakuja hiyo siku ya Ijumaa. Jua nakwenda. Ile karibu nataka kusema saa 6, saa 9. Mimi nimechukia sana. Hapana kurudia hiyo. Sawa?
Sawa, tumekuelewa.
Mimi leo siwezi kufanya kazi, masharti imevunjika. Wewe mkiamua maneno unafuata. Kwanza imeusi sana. Mechukia sana. Mimi naluka. Sawa?
Sawa.
Sawa bibi.
Haya. Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Karibuni sana. Lakini mlichokifanya ni kigumu kigumu, tena ni hatari.